How he walks.
Jina lake ni mwaminifu.
His name is Faithful.
Yeye ni simba wa kabila ya Yuda.
He's the Lion of tribe of Judah.
Maana ya jina Kristo,
The meaning of Christ, he means the anointed one.
maana yake aliyepakwa mafuta. Yeye ni mfalme.
He is the king.
Yeye ni nabii.
He is a prophet.
Yeye ni kuhani.
He is the high priest.
Wakati tunasema Kristo,
When we pronounce Christ,
maana yake tunatangaza ufalme ulio ndani yake.
means we are proclaiming his kingdom.
Ndani yako unabeba ufalme.
In you, you are carrying the kingdom of God.
Sikiliza mwanamke, ndani ya tumbo lako ambao Kristo anakaa, mna ufalme wa milele.
Listen, woman. In your womb, where Jesus resides, there is kingdom, eternal life.
Ufalme unaotiisha falme zote.
A kingdom that threatens another kingdom.
Kama kuna mchawi aliyeongea maneno juu ya maisha yako
If there's a witch here, or somebody spoke badly about your life, tonight, it's over.
leo, maneno yamefutwa kwa sababu hayuko kaburini, amefufuka.
Because Jesus is no longer in the tomb. He is risen.
Yesu amefufuka.
Jesus is risen.
Huyu mkutano ni wa kutufanya tukue transfere
This convention is to make us to transfer her from one place to another.
kutoka na kuingia.
To come out and into somewhere else.
Ni mkutano wa kubadilishwa.
It's a convention that will transform us.
Bwana aliniambia watu wangu hawatakaa mayatima miaka yote.
God told me that my children will never stay orphans all the time.
Watoto wa mayatima wanajua uyatima chini ya miaka 18, wanajua ninachokiongea.
The orphans under 18, they know what I'm talking about here.
Unaendaka barabarani,
You know this, you go on the streets.
njoo maneno ambayo Mungu aliniambia.
That's what God told me.
Manake Mungu alisikia kilio chako.
Because God heard your prayer, your cries.
Yatima anaendaka barabarani,
And orphans roam in the streets.
sometime hajui atakula wapi,
Sometimes he doesn't know what he's going to eat.
maana hana mtu wa kumsegamia.
Because he doesn't have anybody to help him.
Bwana anasema mimi ni baba wa yatima.
But God said, I'm the father to the orphans.
Sio yatima wa kimwili.
Not to just be an orphan in the flesh.
Katika roho yako ulijihisi yatima,
But sometimes in your heart you think that you're an orphan.
ulikaa mpweke mpweke.
You stayed lonely.
Kuna mahali ambapo ulikufinyiliwa,
Somehow you were oppressed somewhere in your life.
wanakuona unarukaruka hapa, lakini una uyatima.
They see you are jumping, but you have loneliness.
Masaa inaenea, masaa inaenea.
But the time is up. The time is up.
Ni lazima ndoa zifungwe hapa.
Our marriage has to be united here.
Ni lazima watu wapokee uponyaji hapa.
People have to be healed here.
Ni lazima makazi yafunguliwe hapa.
People have to be hired and find jobs.
Wewe hautakosa kwenye wengine wanapatiaka.
You're not going to be poor when other people are prospering.
Hapa ndio kwenye wengine wanapatiaka, lakini wewe ndio mwenyewe unakosea.
You're going to be prosperous when people are being prosperous. But when other people are prospering, but you are missing.
Kuna roho inayonena kinyume na maisha yako.
But there's a spirit that is talking against your will.
Watumishi wote wako hapa.
Many people are walking here.
Hiyo roho inayonena kinyume
That spirit that is against you, we arrest it.
tutaishughulikia. Ziko nguvu za kufufua ambao tutaiambia stop,
There is a power of resurrection here. We're going to tell the power, stop.
yatosha.
It's enough.
Sema amina kubwa.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nimjue yeye.
I want to know him.
Tunaingia kwenye urithi wa kanisa.
We're going to go in the inheritance of the church.
Jana tuliingia katika mambo mengi.
Yesterday, we went through a lot.
Tulikuwa tunajengea msingi somo letu.
We were just laying the foundation.
Tuliona jinsi venye Yesu alimpiga shetani mara tatu.
We saw how Jesus beat up the devil 3 times.
Huyo ambaye alikuwa anatupiganisha alishakapigwa watu wako.
The one who's fighting us has been defeated way long ago.
Alipigwa mbinguni, akapoteza makao.
He's been beaten in heaven. He lost his residence.
Akapigwa Golgotha,
He was beaten in Golgotha.
akavuliwa enzi na mamlaka.
He was stripped off his power.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai
The Bible says in the book of Colossians 2:14,
2:14, alivuliwa enzi na mamlaka.
he was stripped off the power.
Yesu akasema haiyatosha, siyamalizana na wewe.
Just say, that's not enough. I'm not yet over yet.
Na ndio maana hautakiwi kumwogopa, hautakiwi kutembea kama yatima mama.
That you don't have to be afraid of the devil. You don't have to walk without confidence like an orphan.
Yesu akamfuata kuzimu,
He followed him in hell.
akamnyang'anya funguo ya mauti,
And he took over the key of life and death.
akamnyang'anya funguo ya kuzimu.
He took the key And I'm the last.
Nilikuwa nimekufa, sasa niko hai, nami na ufunguo wa kifo na mauti.
I died. Now I'm alive. I have the key of death and life.
Sikiliza, leo tutatumia ufunguo wa kufungua maisha ya mtu.
Listen. Today we're going to use the key to unlock someone's life.
Tutatumia ufunguo.
We're going to use the key.
Tulisema qualité yenye tutafungua nayo.
We said we're going to use the quality. We're going to mind the quality on which we're going to use to open the door.
Kuko zingine funguo zinakuwaka za majina, zinacheleweshana.
There are some other keys that will make you be late to your promise.
Ufunguo ambao Bwana Yesu aliniambia ni wa automatique.
The key that Jesus told me is automatic, the multi-system one, automatic one.
Haleluya. Kwa sababu ni nguvu za ufufuo.
Amen. Because the power of resurrection.
Ni lazima ufunguo na wewe uwe na discipline.
And the key must have discipline.
Mambo ya kutuchelewesha tachoka.
The thing of being late, we are tired of it.
Mambo ya kungojea ngojea tunachoka.
Waiting over and over, we are tired.
Ni lazima ufunguo
The key must open.
uwe na nguvu za rema.
The key has to get the power of Rhema.
Tulikumbushana jana.
We reminded each other yesterday.
Tukasema hivi hivi wakina Petro
We said, Peter,
kama angekorokocha mlango na ufunguo wa serire
if he was trying to struggle and fight with the key, the regular key to open the door when he was in jail.
kule kuprizo, walinzi si wangeamka jamani?
In jail, when he could have started making those noise, the guard could have heard him.
Wangesema huyu ni nani naye? Huyu ni nani?
They said, who's down trying to open the door?
Ni nani? Ni nani?
Who's this one here? They could have said that.
Kuna funguo zingine zinakuwa zinacheleweshana,
There's some keys when you try to open, they delay you.
zingine zinakamatishana.
Some of them, they're going to make you be caught.
Wengine watu wanakaga nje tu, mtu alienda na funguo hajarudi.
Some people will be outside because they're waiting for somebody who left and he has the key, and they're waiting for that one to come back.
Watu wako wananyeshewa na mvua juu mtu alienda nje na funguo hajarudi.
You're being rained upon because you don't have a key to enter inside.
Funguo ambao Bwana Yesu aliniambia
But the key that Jesus told me is going to have a special discipline.
litakuwa na discipline. Tutakuwa tukisogelea mlango wowote,
It's going to be, you need to close the door, and the door is going to open on itself.
mlango unaachilia. Sema amina kubwa.
Say amen.
Wakina Petro aliingia mlango wa kwanza, hakugusa serire, lakini mlango ulipoona sura ya Mungu,
Peter, he entered the first door. He did not touch the handle. When the door saw the face of God, the door opened.
mlango ukaachilia, akaingia mlango wa pili, mlango ukaachilia, akaingia mlango wa tatu.
And he went to the second door. He opened. And he went to the third door. He opened without being touched.
Sema amina.
Say amen.
Tuko tunakumbushana yale ambao tulisema jana, kwa sababu kuna wengi ambao hawakukuwa hapa.
We are reminding each other what we said yesterday. Some were not here yesterday.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Uliumbwa
You are created so you can look like God.
ili ufanane na Mungu. Uliumbwa ili uwe sura ya Mungu.
You are created to the likeness of God.
Mungu alipomuumba mwanadamu
When God created human being,
alifanya mambo mawili tofauti. Tulisema hiyo jana.
He made two different things. We said it yesterday.
Aseme kwanza
First,
tufanane naye.
we have to look like Him.
Unafanana na Mungu.
Do you look like God?
Unafanana na Mungu.
Do you look like God?
Tumuumbe mtu ambaye tutafanana naye.
Let's create men.
Mama Blandine, unafanana na Mungu.
So we let create men in our likeness. That we said.
Alafu akishafanana na sisi
When he looks like us,
atawale,
so he can have dominion.
adomine, chochote atataka atapewa, lakini a condition que
So he can have dominion. Whatever he wants, he's going to receive. But there's a condition.
afanane na Mungu.
You have to be in his likeness.
Problemu ya sisi wanadamu, tunaanzaka kutaka kutawala
Our problem is we want dominion before looking like God.
na hatujafanana na Mungu.
That's our problem.
Hapo ndio kwenye nguvu za ufufuo zinakwama,
That's where the power of resurrection doesn't work.
hazitafanya kazi kama hazijakuona kwenye mitandao.
It's not going to work. When you don't look like God,
Kwenye mitandao
when you're not on the level.
nguvu za ufufuo zinafanyaka kazi kwa yule ambaye anafanana na sura ya Mungu.
Listen, the power of the resurrection will work only for somebody who looks like God.
Sitakosa kusema hiyo.
I'm not going to be afraid of saying this.
Hakikisha unafanana na Mungu.
Be sure you look like God.
Kitabu cha Petro kinaongea vizuri.
The book of Peter says this.
Aseme kama alivyowaita, alivyomtaka
The same way he called you, Like that.
Kama alivyowaita.
The same way he called you and is holy, be holy like him.
Utaanza kulaumu eti nimecheleweshwa.
You can be grumbling and say that I'm being late.
Wanasema nguvu za ufufuo mbona sijaziona?
They say the power of resurrection. How come it doesn't happen to me?
Mambo ya Mungu hayaje hovyo hovyo.
The things of God don't come, however.
Ni chakula cha watoto wa nyumbani.
This is the food for the children of God.
Hakikisha sura yako
Make sure you look like God.
inafanana na Mungu.
Make sure that you are in likeness of God.
Sura yako inafanana na Mungu.
Your face must look like God's.
Tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
Let's make mankind in our likeness so it can look like us.
afanane na sisi, alafu tumpe nafasi
Then you're going to give him a chance
atawale.
to have dominion.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Nasikia uwepo wa Mungu
I feel the power of God here.
uko mahali hapa.
Here. The power of God is here.
Nasikia nguvu za ufalme
I can feel the power from heaven
zinatetemesha nyumba.
shaking this place.
Nasikia ufufuo wa Bwana Yesu
I can feel the resurrection of Jesus
unarejesha mtu hapa.
restoring somebody here.
Sikiliza, kuna haki yako
Listen. Your right is here.
ambayo ilichelewa.
Your right has been delayed.
Unawaona watu wale wanafanya harusi unaangalia,
You see people, those are getting married, you look just at them.
wale wanazaa unaangalia,
Those who are having children, you look at them. Then you don't know what to do.
wale wanaenda kazi wewe ulikosa unaangalia,
Those who are walking and you're jobless, you're just looking at them.
wale wana waume zao wanang'ata namna hii,
Those who are bragging about their husband in front of you, you look at them.
wewe unaangalia.
You just look at them.
Sikiliza, masaa inaendelea, miaka iliyoliwa na nzige
Listen. The time is up. The years that were eaten by locusts,
Bwana anaenda kuirejesha, inaenda kurejeshwa.
God is about to restore them back. God is about to restore them back.
Hapa kuna urejesho, hapa kuna urejesho.
There's restoration. There's restoration.
I receive it. Pokea, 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 pokea urejesho.
Receive, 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 receive your restoration.
Pokea.
Receive.
Kama kuna magonjwa, pokea uzima.
If there's any disease, receive your healing.
Yale magonjwa yenyewe yanauaka watu.
The disease that normally kills people.
Jana tulisema, malaika akawaambia, kwa sababu mnamtafuta Kristo aliyesulubiwa,
Yesterday we said, the angel told them, because you are looking for Christ who was crucified, you don't you be afraid.
ninyi msiogope. Najua mnamtafuta.
I know you are looking for.
Hata kama hawa askari kaburini wameanguka,
If these soldiers at the tomb of Jesus are fainting,
lakini wewe Filomena usiogope.
but Mama Pastor, don't you be afraid.
Hata kama uko na magonjwa yenye inaweza kumaliza watu,
Maybe you have a disease that normally kills other people, but you, it's not going to do nothing to you.
lakini wewe haitakumaliza. Najua unamtafuta Kristo aliyesulubiwa.
I know you're looking for Christ who was crucified.
Sikiliza Mkristo, kabla tujaingia kwa ujumbe wa leo,
Listen, before we dive into today's message, it's going to be very short.
nitakuwa mfupi sana, lakini Bwana amenisumbua nigusie yale ambao wengine hawakupata jana.
But God was telling me to remind us to go to revise what we preached about yesterday.
Fanana na Mungu utatawala.
Look like God. You're going to have dominion.
Fanana na Mungu.
Look like God and you're going to have dominion.
Wende na hili neno.
Go with this word.
Fanana na Mungu.
Look like God.
Fanana na Mungu.
Look like God.
Kamata sura ya Mungu.
Be in God's likeness.
Sikiliza, utakatifu wa Mungu sio tabia.
Listen. The holiness of God is not a habit.
Sio tabia ya Mungu.
It's not God's habit.
Ni maumbile yake.
But it is creation. It's nature.
Utakatifu sio tabia ya Mungu.
Holiness is not God's habit. Character. Yes.
Tabia inalamukaka inakufa tena.
Character can rise up and it can faint the next morning.
Mi Eliza naweza kusema leo sitasema, wanasemaka nasemaka sema.
I, Reverend Elizabeth, can say that today I'm not